4 mstari wa 8 unasema hivi: onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule amtumaini. Niendelee?
Hapana. Neno la Mungu linasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri yule amtumainiaye. Daudi alimtumaini Mungu hadi akampiga Goliati. Leo hii hadi mimi namtumaini Mungu na nitamangusha Goliati siku ya leo. Yesu asifiwe. Hata kama Goliati yuko hapa lazima adondoke katika jina la Yesu. Yesu asifiwe. Lazima akae. Wachawi walioko hapa watadondoka tu leo hii. Nimewaletea neno la Mungu. Yesu asifiwe. Daudi alimtegemea Goliati, alimtegemea Mungu. Daudi alikuwa ni kijana mdogo, tulikuwa kiumri tunalingana naye alivyompiga Goliati hadi akafa. Leo hii na mimi nimesimama kumwangusha Goliati. Lazima adondoke katika jina la Yesu, lazima adondoke. Hata kama ni mchawi muongo, lazima adondoke ambao yuko hapa, hakuna atakayebaki. Wapo watu ambao unakuta wanategemea fensi. Hizo fensi si kitu chochote, mtegemee Mungu, usitegemee fensi. Wengine unakuta wanataka utajiri, hawamtegemei Mungu, wanaenda kwa mganga, na huku mganga naye maskini anataka anawatengenezaje utajiri? Na yeye naye anatafuta hela ili apate alishe familia yake, na yeye naye unaenda kwa mganga, na huku mganga maskini. Mwache, mumtegemee Mungu. Mungu ndio tajiri mkubwa. Hakuna tajiri kama Mungu. Mungu ndio tajiri mkubwa. Fedha na mali zote ni mali zake, hakuna kama yeye. Yesu asifiwe. Inabidi tumwamini Mungu, maana Mungu ndio ambaye anakulinda. Ukimwamini Mungu kwenye maisha yako yote, korona haitakushika. Ukimwamini Mungu kwenye maisha yako yote, ukimwi hautakushika. Ukimwamini Mungu kwenye maisha yako yote, ugonjwa wowote ule hautakushika. Yesu asifiwe. Inabidi wewe mwanadamu muamini Mungu, sio kwamba unaamini waganga. Waganga hawatakusaidia, wanakuumiza mwili wako, wanakuchanja tu uchale, unaumia, unakuwa una alama alama tu, umechanjwa chanjwa maachai. Inabidi uache kwenda kwa waganga, umfuate Mungu. Yesu asifiwe. Mfuateni Mungu, msiende kwa shetani. Shetani anawapoteza. Shetani hawatakii mambo mazuri, mwende kwa Mungu. Mungu yeye anapenda wanadamu. Shetani ni Yesu asifiwe. Huyo mganga ambaye unaenda kwake sijui atakuponyesha, ni binadamu kama wewe, naye ameumbwa kwa udongo kama wewe. Sio kwamba yeye sijui ameumbiwa chuma. Hapana, yeye kaumbwa na udongo kama wewe. Ni wewe, hata ukimgusa hivi ngozi iko kama wewe, japokuwa mnatofautiana sura. Yesu asifiwe. Inabidi umpate Mungu, usiwapate wachawi wala waganga, usiwe muongo, usiwe unakunywa pombe. Wala pombe ni mbaya.